Ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, kama unahitaji pia staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya video za staili za mapenzi pamoja na ushauri wa mahusiano kama una tatizo katika mahusiano yako au katika ndoa yako. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kabla ya kuendelea na somo letu, nikukumbushe kwamba jipatie Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume pamoja na upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kukojoa wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, au uume unasimama kwa ulegevu, au unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, au wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa unapata maumivu. Hii ni hususan kwa wanawake, lakini hii itaweza kukusaidia kama upo katika ndoa au mahusiano. Ni vizuri zaidi kuwa unaitumia hii mara kwa mara. Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia kuondokana na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume pamoja na upungufu wa nguvu za kike. Tuendelee na somo letu leo. Nimekusogezea njia tatu za kusugua kisimi mkeo apate utamu zaidi. Kuna njia tatu ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kusugua kisimi cha mwanamke ambacho au ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi au aweze kupata utamu zaidi wakati unapokuwa unasugua kisimi chake. Kuna njia tatu ya kuweza kutumia ili uweze kumfanya mkeo aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unasugua kisimi chake. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kisimi cha mwanamke ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi, na pia ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba hizi sehemu tatu au njia hizi ukiweza kuzitumia unaweza kufanyaje ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Njia ya kwanza kabisa ni kwa kutumia vidole. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba vidole vya mwanamume au vidole vyovyote vinafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi pale unapokuwa unamchezea kisimi chake. Lakini kumbuka, unapokuwa unamchezea kisimi chake ni kwamba hakikisha vidole vyako viwe vina maji maji au viwe vina mate, ili unapokuwa unachezea kisimi mwanamke asiweze kupata maumivu yoyote yale. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi au aweze kupata hisia zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi au jambo la kufahamu ni kwamba unapokuwa unatumia vidole vyako hakikisha mwanamke au hakikisha vidole vyako vinakuwa vina uteute, ili wakati unapokuwa unachezea kisimi mwanamke asipate msuguano wa aina yoyote. Na pia ifahamike kwamba kisimi cha mwanamke ni kinyamanyama kilaini. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unachezea kisimi usipende kutumia nguvu nyingi au kuwa unaingizwa kwa vidole. Hapana, hakikisha unatumia yani kidole cha yani hichi hapa ncha ya hapa, utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia vidole vyako kama vitakuwa vina uteute vitafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia jambo lingine, kwa kutumia ulimi. Ulimi pia ni sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi pale unapokuwa unachezea kisimi. Lakini kumbuka, unapokuwa unanyonya kisimi hakikisha unakuwa kana kwamba unaingiza ndani ulimi. Utaona mwanamke anakushika kichwa kana kwamba anataka kichwa kiingie chote katika uke wake, ni kwamba atakuwa anapata utamu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutumia ulimi kwa ubunifu. Unaingiza ulimi taratibu, unakuwa unapekecha katika kisimi chake. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na pia itakuwa njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itafanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Na pia jambo lingine ni kwamba kwa kutumia uume. Hapa namaanisha kwamba unakuwa unaburuza uume katika kisimi cha mwanamke. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unapalaza au unapiga piga kisimi cha mwanamke. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kukojoa haraka zaidi wakati unapokuwa unaburuza uume katika kisimi chake. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itafanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa Kwa haraka zaidi. Kwa hiyo fanya hivi ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na aweze kupata utamu zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya au ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanya ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa yule mwanamke ambaye anakosa kupata au afikii kileleni, basi ni vyema zaidi kumshauri mwanaume au mume wake ili aweze kufanya haya mambo matatu ili uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi wewe mwanamke. Nikukumbushe kwamba ni vyema zaidi kupata Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kukusaidia kuondokana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume pamoja na upungufu wa nguvu za kike. Na pia kama unahitaji ushauri au video za stori za mapenzi, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania, basi ni vyema zaidi kuanza na jumlisha 255 71372 8736. Utaweza kujipatia huduma pamoja huduma ya ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Na ikumbuke kwamba kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.